Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واستمعوا واعتبروا رحمكم الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati ayyuhal mu'minun. Ndugu Waislamu, hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, ndugu Waislamu, tufahamu kwamba tumo katika mwaka mpya wa Kiislamu. Tumeingia, tunasema alhamdulillah. Leo nafikiria mwezi 3 katika mwaka mpya wa Kiislamu. Na mwaka mpya wa Kiislamu masahaba ndo waliokubaliana tuweke kwa tarehe gani huu mwaka wetu wa Kiislamu. Ikapita kauli yao yenye nguvu, tuweke tokeo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la kuhama Maka kuelekea Madina. Kwa hivyo tarehe ya Kiislamu hii ndio historia yake, Mtume alipohama Maka kwenda Madina, Uislamu ukapata nguvu ukafika mpaka kwetu sisi. Tunaona tunakuwa Waislamu wengi, tumekuwa Waislamu, tunasema alhamdulillah, unaitwa Muhammad Ali kwa sababu ya hijra ya Bwana Mtume na masahaba wakahijiri tena wakaeneza dini hii ikatufika. Lazima tufurahi mwaka mpya wa Kiislamu, ufurahi Muislamu. Na hata Wasaudia na wao wameweka Al-Kaaba, wanasema wataivisha mwaka mpya. Si vibaya, si jambo zuri wanafanya. Basi wanasema na sisi tumeweka kila ikifika mwaka mpya tutaivisha mpya Al-Kaaba. Basi tunasema alhamdulillah, tunashukuru kwamba wamefanya jambo zuri. Kila kitu kikifanya kizuri ukakipamba hakitaki hadithi tena. Ati tunasema mwenyewe nimeamua Al-Kaaba nitaivisha mwaka mpya, tunataka hadithi ya nini? Hamna hadithi, mazali ni khairi. Allah anasema waf'alul khaira. Kwa hivyo inshallah na Islam tubadilike, mwaka mpya tuwe watu wazuri. Mwaka mpya wa Kiislamu badilika tabia. Mwaka mpya wa Kiislamu kuwa mtu mwema, acha machafu, muelekee Allah, kuwa mcha Mungu. Ndio faida mwaka mpya. Umeingia mwaka mpya na wewe badilika, sema sasa hivi ninabadilika, nilikuwa nina mambo haya na yaacha. Huu mwaka mpya wa Kiislamu naanza kuhesabu buku langu jipya, fungua kurasa mpya. Kwa hivyo hii tunatoa tambihi tu kwamba jamani, tuko katika mwaka mpya 1445. Sio kusahau, kila mmoja hifadhi 1445 mwaka mpya wa Kiislamu wa Hijria ambao ndio sisi Waislamu sasa tunao. Tunakuja katika mada yetu. Katika mada yetu madhani mwaka mpya wa Kiislamu, hizi ni siku zake, tutazungumzia ubainifu wa njia nyingi za khairi. Uislamu una njia nyingi za khairi, tufanyeni. Ukiona unaiweza hii, fanya hii. Ukiona hii unaiweza nyepesi, fanya, lakini usikae bila kufanya khairi. Wachilia mbali kwamba ninasali sala tano, kuna khairi nyingine uzifanye, sio sala tu. Bwana Mtume katufunza mambo mengi, Qur'ani mambo chungu mzima ya khairi yapo, sio kusali tu, khairi ziko nyingi. Kwa hivyo jamani, kila mmoja aingie uwanja wake, anaona mimi huu nitaingia katika khairi yangu, ndio mpaka nitaondoka duniani nitakuwa khairi hii ninayo. Kila mmoja akamate khairi yake. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wama tafalu min khairin, hamtofanya khairi yoyote au khairi yoyote mtakayoifanya, fa inna Allaha bi alim, ya khairi yoyote mtakayoifanya basi mjue Mwenyezi Mungu anajua, kwa maana atakulipeni khairi yoyote mtakayoifanya. Wa qala ta'ala, na Allah akasema tena, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote atakayefanya uzito wa mdudu chungu khairan khairi, basi yarahu, ataiona. Kwa hivyo aya mbili zinatosha hizi, kwamba mtu ukifanya lolote hata uzito wa mdudu chungu ule sumizi, utaiona khairi yake. Allah atakuonyesha siku ya kiyama umefanya hili. Msidharau khairi. Kija katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika khairi moja kubwa, tutaigusia sisi miongoni mwa hizo khairi, tuwe na huruma. Tuwe na huruma ndio mada yetu kubwa leo katika mambo ya khairi. Nyoyo zetu tuzijenge huruma. Hii inakuwa unapata mtu mara moja daraja ya Allah, mara moja Allah atakuingiza kwenye rehema zake kwa una huruma. Nyoyo zetu tuziweke kwenye huruma, tusiziweke kwenye uadui wala tusiweke katika ukatili. Tuwe na huruma nyoyo zetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Arrahimuna, wale wenye huruma. Kwa hapa arrahimuna, wenye huruma. Mtume anasema watu wenye huruma, yarhamuhumur rahman, na Mwenyezi Mungu atawaonea huruma. Yani kwa Allah itakuja atawapa rehema zake. Yarhamu, kwa Allah itakuja rehema zake. Mwenyezi Mungu atawapa rehema zake, atawashushia mambo yake rehema. Watu wenye huruma Allah atawapa rehema zake. Alafu Mtume akamaliza kusema irhamu man fil ardi. Ndio mwaka mpya tumeingia Kiislamu. Tusikizeni maneno ya Mtume, irhamu, waoneni huruma, man fil ardi. Bwana Mtume huyo, waoneni huruma wale ardhini, katika hii dunia muone huruma. Yarhamukum man fi sama. Hadithi nzuri sana. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Waoneni huruma waliko kwa ardhini, atakuoneni huruma, lakini kwa Allah anakuja atakupeni rehema zake. Yule aliyekuwa mbinguni yeye atakupeni rehema zake, lakini waoneni huruma aliko kwa ardhini. Maneno haya yanatosha kwamba kumbe si Waislamu ndio hii ndio sehemu yetu, sio makafiri. Huu ni uwanja wetu sisi wa huruma, makafiri wanjitia tu huruma. Sasa sisi Waislamu tu sisi watu wa huruma. Kwa hivyo mwaka mpya umeingia, nyoyo zetu tuziweke katika huruma, kuonea huruma. Na huruma ya mwanzo tuanza kuonea binadamu wenzako, na seuzi ya kwa Muislamu mwenzako, hao ndo wafanyie huruma mwanzo. Tazameni ile hadithi iliyokuja kwenye Riyadh Salihin, hadithi sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumza wakati yule jamaa aliyekuwa akaenda kisimani, kisecha ilikuja hadithi kwamba alienda kisimani akaenda akanywa maji, anatoka kwenye kisima akamkuta mbwa. Hadithi maarufu yote tumejua, akamkuta mbwa na haha ana kiu, yalhath, ana kiu. Yule akaona cha kumchotea, ngoja nikamchotea naye maji, akashuka kwa ajili ya mbwa tu. Sasa mbwa tu, ala si mtu yule, mbwa tu yule, sio tunadharau. Hata mtu ukimwambia unamnanga mbwa, mbwa mkubwa yeye, kwa sababu hana maana. Sisi ndio kunanga kwetu, na yule mbwa mnamfanya kama labda hana haki za kibinadamu, labda mbwa mbaya kweli kweli. Huyu kamchotea mbwa maji, huyu akaja akampa yule mbwa akanywa, mbwa yule anapojua yeye akashukuru. Mtume akasema yule mbwa akashukuru na akaleta shukrani, akaona huyu kanifanyia kitu kikubwa. Bwana Mtume kaitafsiri kama mbwa yule sio mnyama, lakini anajua nini ulichomfanyia. Kwa hiyo masahaba ndo wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, inna lana fil bahaimi ajra, kani sisi katika wanyama tuna malipo, tunalipwa si wanyama tukawashughulikia? Rasulullah, naona umeichikisa umekitoa cha huyu mbwa, kani sisi tuna malipo sie? Hadithi ilifupisha, lakini walimuuliza kwamba sisi tuna malipo sisi ya Rasulullah katika wanyama. Inaingia tena ndege, inaingia viumbe wengine wasikuwa binadamu, kani ukimshughulikia unapata malipo sie? Kama una njiwa ukaona hapa mtama njiwa unapata thawabu. Masahaba muuliza swala zuri, umeuliza kanisa tunapata malipo? Faqala, Mtume akasema fi kulli kabidi ratbatin, kila lokuwa ini lokuwa limaji limaji, kwa maana kila kiumbe lokuwa hai. Mtume akatumia kisayansi hapo akasema kabidi ratba, ankusudia kiumbe hai yeyote, kiumbe mwenye roho ndio kabidi ratba, kila kiumbe mwenye roho ajrun. Mtume anasema kuna ujira mtu anipo. Sio binadamu wenzako. Mtume anasema kiumbe mwenye roho, ukiona huyu kiumbe ana roho tu, kuna malipo utapewa, kama utakuwa wewe yule kiumbe umemfanyia ihsani, umemuonea huruma kiumbe yule. Kwa hiyo na sisi tuwe na huruma kwa binadamu wenzetu, baadaye itakwenda utakuja huruma mpaka kwa waliokuwa si binadamu, wanyama na ndege, utaonea huruma. Huruma ikizidi kwa binadamu itakuja mpaka ndege, utakuwa unaonea huruma. Ujue ndio daraja yako inapanda, unakuwa mcha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika cha Mungu. Tumwangalie ili tuweke mazingatio. Mwanachuoni mmoja ni katika watu wema, lakini pia mwanachuoni kakushanya yote, mwanachuoni wali watu mtu mwema. Nani huyu? Sufyanu Thauri. Kila mmoja mjue kwamba kuna mtu alipita zamani, ana elimu nyingi, alikuwa na elimu nyingi na yeye kama unaona level za kina Shafi, na huyu ndio level hizo hata kina Shafi huyo. Kuna Sufyanu ibn Uyaina, huyu hatumzungumzi leo, tunazungumza Sufyanu Thauri. Mtazameni mtu aliyekuwa mcha Mungu alafu mwanachuoni anaitwa Sufyanu Thauri. Msihifadhi majina ya wachezaji mpira. Hapana kuhifadhi majina ya wachezaji mpira, hifadhi hawa. Ukitoka leo usema ustazi leo kazungumza Sufyanu Thauri, hamna Messi hapa. La. Nyinyi mnataka mambo ya dunia tu. Huyu pia muhifadhi Sufyanu Thauri. Tunamuelezea huyu inshallah tukiondoka hapa kila mmoja muhifadhi nje.
Kila mmoja muulize mwenziwe, nani yule alizungumzwa? Akimsahau mwambie nipe shilingi 1000. Ndio adabu yake. Ha? Wanukila, imenukuliwa annahu kana shafuqa, Sufyan Thauri alikuwa ni mtu mwenye huruma ala khalqillahi, juu ya viumbe Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wanamueleza ila annahu kana yatamasha, mpaka akawa siku moja anatembea fi baadhi al-aswaqi. Sufyan Thauri huyo alikuwa akitembea baadhi ya masoko, sokoni akiwa alikuwa akitembea. Faraa tayran mahbusa, akamkuta ndege kafungiwa kwenye tundu lake. Tazameni Sufyan Thauri huyo anatembea, akamkuta ndege kafungiwa fi qafasin, katika lile tundu la ndege linaitwa qafas, kamkuta kafungiwa. Yasihu, na ndege yule analia, sauti ya ndege ile. Wayatlubu alkhuruja, ndege anataka atoke, ila saharai, ende jangwani. Hiyo tena na nchi za majangwa za Kiarabu. Sufyan Thauri, tazama huruma yake mcha Mungu yule Sufyan Thauri. Haya, safari haienda tena, safari kamkuta ndege kafungiwa tu, safari haiendi tena. Anamhangaisha ndege yule alikuwa mwenye susu. Sisi hata mkute binadamu mwenzako ana hali gani, unampita unasema mimi sina habari na wewe. Hizo ndio imani zetu. Huyu anampita ndege kafungiwa kwenye tundu. Fa ashfaqa alaihi, akamuonea huruma. Wa hanna min hanini, kamjia huruma ya mapenzi. Washtarahu, akenda akamnunua kwa mwenye ndege, akaambia niuzie, akamnunua. Washammara, alafu akamwachia, akaambia ndege nenda zako. Watairu kana binnahari, ndege akawa mchana, yatiru fi sahari, anaruka anakwenda zake majangwani kutafuta riski. Wa billaili, ikifika usiku, kana yawi ila manzili shaykh Sufyan Thauri, usiku anaenda katika nyumba ya Sufyan Thauri, ndege aenda kutua. Kishamjua huyu ndo ananiachia huru, sitoki nyumba hii. Tazama wadudu, Mwenyezi Mungu anapa ilhamu hawa. Wewe utadharau ndege, ndege anguza peponi yule. Wewe utamdharau njiwa, njiwa anguza peponi yule. Basi ndege anakwenda kwenye nyumba ya Sufyan Thauri, wa huwa yashtaghilu fil ibada, na yeye Sufyan Thauri ameshughulika na ibada, wasalati na sala. Watairu yandhuru ilayhi, ndege anamtazama Sufyan Thauri anasali. Sasa kaniachia huru, alafu mtu mwema huyu. Ndege katulia, yani ni mambo ya Mungu mwenyewe, anawafanyia waja wake mawalii. Basi akamwangalia, wayajlisu alaihi ahyana, mara nyingine anakaa naye. Ndege anateremka, baba anapofanya ibada anakaa chini yake, anajua huyu anikamate, huyu mwenyewe kaniachia huru, simuogopi, anakaa chini yake. Hata mpaka anna nauma anna al-yawma alladhi, mpaka siku ambayo tuufia rahimahullah, mpaka siku alifariki Sufyan Thauri, siku alikufa mwanachuoni huyu, jaa tairu, ndege akaja pia. Tazameni siku alokufa Sufyan Thauri, yule ndege yule alikuwa alimtoa kwenye tundu lake, basi alimwachia huru yeye, akaja ndege, wakana yadhribu jasadahu, akawa anapiga mwili wake, anaupiga mwili wake. Sufyan Thauri siku alokufa anaupiga, watu wanamuona, sema ndege ndio ndege wake huyu, anajipiga. Sasa nataka nini huyu ndege? Anajipiga mwili wake yule ndege, anajipiga, kumbe machungu na yeye analia kama kaondoka mtu mwema, anajipiga ndege mwili wake. Ala nashi shaykhi, juu lile jeneza la yule mwana Sufyan Thauri, nash jeneza, aka anajipiga mwili wake yule, wayadhribu, na huku anapiga, wayakhfiku, na huku anapiga mbawa zake, wayakhfiku, anapiga mbawa zake, ila andufina, mpaka akazikwa. Utakajua itakuwa athari ya huyu mwanachuoni. Naona kishazikwa sasa apigi tena, anjipiga akajipiga, anapiga mbawa, anapiga mbawa, anajipiga mpaka alipozikwa. Fanaza ala kabrihi, ndege hakurizika, akateremka kwenye kaburi, watu wanamwangalia, akaenda mpaka kwenye kaburi la Sufyan Thauri, kaburi la mcha Mungu. Wamata aidha, na yakafa. Sema na mimi natafuta safari ya akhira, ndege amfuata. Kisa inasikitisha, unaweza ukalia kisa hichi. Ilikuwa una moyo wako wa imani, unaweza kulia, usema kumbe mpita watu, ndege kafa naye. Allah akamchukua akamwambia nenda na wewe nakuta na wewe chukua na unaona utaishi vipi wewe, utakuwa huna raha ndege wewe. Basi Allah akamchukua kwenye kaburi, watu wanamuona hivi kafa na yeye, ndege kenda juu ya kaburi kafa. Hunaka, hapo tena, walamma rajaa an-nasu, watu waliporejea, andafnihi, kumzika, sami'u sauta, wakasikia sauti hijui inatokea wapi. Yuqalu, inasema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu, rahima Sufyan ath-Thauri li shafaqatihi ala khalqillah. Wanasikia sauti hii inatokea wapi? Kwamba Mwenyezi Mungu amemrehemu Sufyan Thauri kwa huruma zake, ala khalqillahi, kuwaonea huruma juu ya viumbe vya Allah.
Na pia wengine wanasema wanukila, ilinukuliwa annahu hina dufina, alipozikwa Sufyan Thauri, samiu sauta, ilisikika sauti inasema matal wara, matal wara, amekufa mcha Mungu mnyenyekevu, mtu mcha Mungu leo kafariki. Kwa hivyo aliacha historia kubwa, na sisi ndio maana tunakumbuka mema yake, na sisi tumwige. Wanaokawaida kuwalisha ndege waendelee, usichoke. Wanaokawaida kuwapa chakula paka waendelee. Watu watakuwa na mwenda azimu, endelea kuwapa. Watakuwa hana akili, hana kazi, ana mikate anawapa paka chakula na samaki siku nyingine anapikia, hana kazi yule. Basi hana kazi, mwachilieni. Yule anawapa chakula hana kazi yule, mwachilieni. Siku ya kiyama mtaona kazi yake ilikuwa nini. Kwa inshallah tusidharau jamani, kila alokuwa mtu aliweza jema alifanye. Ndio mada yetu ya leo, tuwaonee huruma walio ndani ya ardhi, kuanzia binadamu mpaka viumbe wengine, tuwaonee huruma. Hiyo ndio mada yetu ya leo. Qala Allah Ta'ala wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna fa idha qara'ta alquran fasta'iz billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayyuhal mu'minun, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa sallu ala man umirtum bis salati alayhi tashrifan lahu wa ta'dhima. Faqala ta'ala wa lam yazal qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahibil ghar amiril mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala al-Faruq amiril mu'minin Sayyidina Umar bin al-Khattab wa ala dhi an-nurayn amiril mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan وعلى باب مدينة العلم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نسألك الخيرات في هذه السنة الجديدة، في سنة الجديدة في الإسلام، ونسألك البركات والنور، ونسألك يا رب أن ترزقنا رزقا جزيلا واسعا مترادما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا آمن من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير.
يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير وخبير، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا عالم بما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون. يا عالم بما ينزل اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نستحفظك نستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وأولادنا وبلادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا إياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد وذي حقد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا كمال متابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. تقبل الله.